Kilimo cha umwagiliaji ni kilimo chenye tija kwa wakulima. Fredi Kimbogo, mkazi wa kijiji cha Mwanamkola kipatikanacho wilaya Sikonge mkoa wa Tabora, kwa pamoja amewakutanisha watangazaji wawili kutokea vipindi tofauti tofauti. Mzee wa Kulunzi ya Domo Zege Zahoro kutokea kipindi cha Sauti ya Jamii pamoja na Joseph Mayuni kutokea kipindi cha Historia ya Afrika. Wamefanikiwa kumtembelea Fredi Kimbogo ambaye anajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji pamoja na ufugaji mifugo. Fredi Kimbogo anajishughulisha na kilimo cha mahindi, michungwa na michenza, kilimo cha pilipili, kilimo cha ndizi, ufugaji wa ng'ombe na mbuzi. Na hapa anatuelezea juu ya kilimo cha mahindi.
Moja ya vitu nilivyopanga kuonyesha kwa siku ya leo ikiwemo na shamba langu la mahindi. Shamba la mahindi ndo hili na vinginevyo ndo tunaendelea kwa mbele tena.
Mahindi haya ni eka ngapi?
Haya mahindi yako kama eka 2.
Eka mbili.
Eka mbili. Okay.
Hebu tuelezee jinsi namna, maana sasa hivi ni kiangazi, lakini tukiangalia hapa naona mahindi
Ndio.
Imestawi.
yamestawi.
Haya mahindi natumia umwagiliaji. Umeona?
Maji unatoa.
Maji kisima changu ni hiki hapa.
Aha.
Hiki hapa kuna chemchemi hapa ya maji, kwa tunachota, tunamwagia.
Hicho kisima kinakuwepo mwaka mzima kina maji.
Kina msimu mzima maji.
Ah, sawa.
Eneo letu hili ni la ukanda wa mbuga, kwa hiyo chemichemi za maji haziko mbali sana. Kwa hiyo tunatumia kumwagilia. Yaani kuna mashine ile water pump generator ndio tunatumia kumwagilia kwenye haya mazao.
Ili kustawisha unatumia mbolea ya kisasa au ni mbolea ya asili?
Hapa kuna mbolea mchanganyiko. Mwanzo wakati wa kupanda nilitumia mbolea ya samadi.
Ya samadi, mbolea ya asili.
Mbolea asili.
Ehe.
Baada ya hapo ndo nikaendelea na kutumia mbolea ya kisasa.
Ya kisasa. Ni kani au
Nitumia urea na kani wakati wa kuja kubebesha.
na kani? Okay. Ah, safi sana. Vipi, kuna wadudu labda wanaoshambulia mahindi kwa kipindi hiki?
Wapo mfano unaona kama hivi, lakini kuna dawa ambayo inatumika.
Unaweka. Aha.
Unapuliza, unapuliza, unapuliza.
Okay, sawa. Kuna changamoto nyingine yote labda kwenye kilimo hiki cha mahindi ya?
Kwenye kilimo hiki cha mahindi changamoto ni nyingi.
Ni nyingi.
Lakini yote kwa yote, chochote kile unachoweza kukifanya changamoto lazima.
Okay.
Kwa hiyo changamoto hizo zingine zinajificha humo kwa humo, maada mnaendelea ndo kama hivi unapiga dawa lakini kuna majani mengine yanakuwa yako
Imeathirika tuseme.
yameathirika kidogo, mengine yako vizuri, ndio changamoto ambazo zipo, lakini unapopiga dawa unapiga yote kwa wakati mmoja.
Okay. Sawa sawa.
Na mahindi hapa yamefikia hapa yana muda gani?
Haya mahindi yana miezi miwili.
Na miezi miwili.
Natakiwa kwa miezi 90, sio?
Siku 90.
Siku 90. Kwa hiyo bado mwezi mmoja.
Hapo bado mwezi mmoja tu kuja kukata kazinza na kuvunjia.
Na naonekana na hali nzuri nafikiri. Umejitahidi. Hongera sana kwa kazi.
Asante, asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Fredi Kimbogo hakuishia hapo, pia aliwatembeza na kuwaonyesha mashamba ya pilipili.
Mimi nielimishe kidogo. Pilipili kinapandwa kitu gani? Mti au nini au nini au nini?
Au mbegu.
Pilipili mwanzo kwanza unafulia kitalu ili zile mbegu zinakuja kuchipuka kuota kama unafulia mpunga vile. Baada ya hapo ndo unakuja unapanda, unachomoa mche unapanda mmoja mmoja.
Ina maana pale kwenye kitalu unamwaga mbegu kama mbegu. Unamwaga ile ambayo baadaye ndio inamea, inaota.
Mbegu kama mbegu inaota.
Okay.
Swali hapa. Kwa nini usiziache pale kwenye kitalu zikakua pale pale?
Moja kwa moja.
Hapana.
Sababu zimeanzia pale.
Pale ni kama vile kuotesha, ina maana kwamba ukiziacha pale zinakuwa zimebanana. Umeona?
Hapa tumekuelewa.
Ndio.
Kilimo cha tueleze kilimo cha pilipili kinakuwaje?
Unakuwa umeliandaa shamba lako, umelilima, umeona? Unakuja unapanda kwa kufata kamba, umeona?
Kwa mistari
Unachimba vishimo, unaweka samadi, napo pia unachanganya udongo, afu baadaye unakuja unapanda mche. Panda mche, unapanda mche. Unaendelea na umwagiliaji kama kawaida.
Kwa hapo bado unamwagilia mpaka leo ama?
Hapa bado namwagilia, lakini palisimama kidogo kwenye masuala ya umwagiliaji, lakini panaendelea kama kawaida.
panaendelea.
Ndiyo.
Inachukua muda gani kuwa imekomaa sasa na kwamba inaonyesha sasa ni muda wa mavuno?
Pilipili kikawaida inachukua miezi 8.
Miezi 8.
Ehe.
Kwa hiyo hapa ilipo ina muda gani? Maana naona shina lina pilipili nyingi sana.
Ndiyo, kwa sababu tayari imeshafika kwenye miezi 8 hiyo.
Inakaribia kuvuna sasa.
Inakaribia kuvuna, na ndio maana umeona zingine zimeiva, zingine zinani hivi ndio zinaenda zinaanza anza hivyo.
Hiyo
Hizi ni pilipili za aina gani? Zinaitwaje?
Pilipili kichaa.
Ah, pilipili kichaa.
pilipili kichaa.
Na pilipili mbuzi ndio zipi?
Zenyewe ziko za tofauti kidogo. Pilipili hizi
Hizi pilipili kichaa.
Hii pilipili kichaa.
kichaa.
Soko la, hebu nielezee soko lake linakuwaje? Unauzaje? Kwenye kopo, kilo, mfuko, moja moja?
Hapana. Hii pilipili ina maana kwamba kuna kampuni la uwekezaji lililokuwa linafuatilia katika masuala ya kilimo cha pilipili. Kwa mfano kama hivi nyewe mmekuja kunitembelea, na wapo kampuni ambao wanaotembelea kufadhili vilimo vya pilipili, ambapo tayari pilipili zikishakomaa umevuna, unakusanya, unaenda kuuza kwa kilo.
Sasa mtazamaji wetu atakuwa na shauku kubwa sana ya kujua labda soko la pilipili linapatikana kirahisi au ukishavuna ile pilipili kama ulivyosema unauza kwa kilo au kuna namna hii, soko likoje?
Soko lipo, yani tuseme kwamba liko vizuri kutegemea, kwa sababu unapokuwa na shamba ukishajitambulisha kwa yale makampuni ya kuweza kununua hizo pilipili, kwa sababu pilipili kwa huku huwezi ukachuma ukapeleka sokoni kwa lengo la kupata kukidhi mahitaji. Hapana, lakini kuna wawekezaji ambao wanakuja baadhi mbalimbali kwamba kwa kujua kwamba wanakusanya kwa pamoja na wao wanasafirisha kwenda kule. Kwa hiyo mimi hapa nauza pilipili kama pilipili kwamba kwa kilo.
Sawa. Mwananchi wa Sikonge atafurahi kusikia kwamba sasa kilimo hiki cha pilipili kinalipa. Sasa una hapa tunaona kilimo cha pilipili kinatekelezwa Sikonge, Mwanamkola hapa. Sasa hilo soko au makampuni uliyotaja yapo hapa Sikonge au unayatafuta wapi? Nje ya Sikonge au nje ya mkoa wa Tabora?
Hapana.
Mtazamaji wetu anapenda kujua zaidi.
Haya makampuni ya uwekezaji haya yapo nje ya mkoa wa Tabora. Umeona? Ila mawakala ndo wanaotembea na kuhakikisha kwamba hizi bidhaa zao zinawafikia na wanazipeleka sehemu husika.
Sawa. Serikali inatoa mchango gani kwenye kilimo hiki cha pilipili?
Mchango wa serikali, yani kupitia serikali, ina maana kwamba yale yale makampuni yanayokuja kutuwezesha ndio hayo hayo yamepita kupitia mfumo wa serikali, na ndio maana kwamba serikali yetu imefanya namna moja au nyingine kuwawezesha makampuni na makampuni kutufikia sisi.
Fredi Kimbogo, kilimo cha ndizi kwake yeye anasema kinamrahisishia maisha.
Nimesema kurahisisha maisha nina maana umepanda, umeshapanda, ina maana kwamba utakuja kujikuta ukianza kuvuna, huvuni mara moja, mche ukakauka. Utavuna, unaendelea kuvuna, unaendelea kuvuna. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hata kama yani kwa namna moja au nyingine unakuwa umerahisisha maisha, kwa sababu tayari utavuna kama mavuno endelevu.
Ina maana sasa utavuna, utakwenda kuuza, utapata kipato. Ndio kurahisisha maisha, si ndio?
Ndio kurahisisha maisha kwenyewe.
Okay, asante. Hapo nafikiri mpendwa mtazamaji umemsikia vizuri Bwana John. Kurahisisha maisha ni ile kwamba na mavuno endelevu, atakapovuna atapata fedha, na akishapata fedha atakidhi mahitaji yake katika maisha yake.
Nilizungumza mwanzo kwamba kuna kilimo na ufugaji, na ng'ombe ni hawa hapa na mbuzi wale kule. Ndio. Kwa tuna ufugaji wa ng'ombe na mbuzi.
Mifugo hapo naona umesema una ng'ombe na mbuzi. Ng'ombe wako ngapi?
Ng'ombe wako 13.
Na mbuzi?
Mbuzi wako 7. Ndio.
Ni wa ng'ombe hao ng'ombe wanatusaidia nini sasa? Tunapata nini? Faida ya ufugaji huu ni ipi?
Ni kukimu mahitaji, umeona. Ukiwa una shida utauza, utakidhi shida zako, umeona. Kuna maziwa, umeona. Utakunywa, umeona. Kwa hiyo nao ni mradi kama miradi mingine. Kuna samadi kwa ajili ya kwenda kuboresha miche hiyo tuliyopanda kule na mazao mengine mbalimbali, na kuna ngozi, umeona.
Kwa yote ni faida kwenye upande wa mifugo.
Ng'ombe aweze kusurvive au aweze kuishi vizuri, nini kinahitajika? Huwa kuna madawa yanahitajika kwa nini?
Madawa ya kutosha, madawa mbalimbali, dawa za minyoo, dawa za nini, unachoma sindano, umeona, ili ng'ombe endelee kuishi vizuri na kupata mazingira mazuri. Kwa madawa ni muhimu na ni lazima na yapo. Huwa kila baada ya muda bwana mifugo anakuja,
Anatembelea
anatembelea mifugo, anaangalia, anashauri nini cha kufanya.
Naam, mpenzi mtazamaji, nafikiri ziara yetu imefikia mwisho. Ziara ya kujifunza imefikia mwisho. Tumeona swala zima la kilimo, kilimo cha pilipili, kilimo cha mahindi na kilimo cha migomba. Halikadhalika tukaona kuna ufugaji wa ng'ombe na nani?
na mbuzi
Ng'ombe na mbuzi. Mimi kama kijana nimejifunza. Sasa kilichonivutia mimi ni kilimo cha migomba, kilimo cha ndizi.
cha ndizi.
Lakini pia hata pilipili imenivutia, maana tukiwa huko mtaani.
Mimi nimevutiwa na kilimo cha pilipili.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa, maana ni zao ambalo kwa wilaya ya Sikonge tulizoea tumbaku, lakini sasa hilo ni zao ambalo tayari linaanza kuleta hamasa na hata wapenzi watazamaji watakuwa na hamu ya kujua zaidi kuhusu, na leo wamejua.
Ni kweli. Ni kweli. So kwa ujumla tumeweza kujifunza mambo hayo. Sasa ni jukumu la vijana kuhakikisha kwamba kuangalia fursa zinazopatikana bila kujali ni wapi. Kama ni mjini, basi ifuatilie hiyo fursa. Kama ni kijijini, fuatilia hiyo fursa. Watu wengi wanadharau, lakini kumbe kilimo cha pilipili ni moja ya kilimo ambacho unaweza kukifanya na kikabadilisha maisha yako.
Kabadilisha maisha.
Kilimo cha migomba vile vile, kilimo cha ndizi, pia hata ufugaji. Kwa hiyo kupitia ziara hii fupi ya kujifunza hapa kijijini cha kutoka kwenye kijiji cha Mwanamkola, kata ya Sikonge, wilaya ya Sikonge, mkoani Tabora, nchini Tanzania, tumeweza kujifunza vitu vingi sana, na nawashauri tu vijana wengine waweze kufika eneo hili na kuweza kufanyaje kujifunza.
Mwanamkola, kata ya Sikonge, wilaya ya Sikonge. No.
Ulikuwa nami mwanaharakati wako wa mambo ya jamii, naitwa Joseph Mayuni na mwenzangu.
Mimi Zahoro Mfaume Magomba, bila kusahau wenyeji wetu. Tumshukuru mwenyeji wetu Bwana Johni, lakini tumshukuru mwenyeji wetu mwingine ambaye ni Bwana Elmas. Tunakushukuru sana. Tunawashukuru sana, endeleeni na moyo huo, kazi nzuri. Asante. Tunashukuru vile vile watazamaji wetu kwa kutufuatilia, nanyi tunawashukuru sana, endeleeni kutufuatilia zaidi na zaidi. Asante sana.